Refresh.
On Refresh this Monday, moja kati ya story tulizo nazo ni kuhusu RAMMYGALLS ambaye ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Kikubwa ambacho amezungumza Rammy ni kuhusu filamu yake ya Hukumu aliyoigiza na marehemu Agnes MASOGANGE. And we all know kwamba filamu hiyo ya Hukumu by RAMMYGALLS imepata kusikika na umaarufu mkubwa baada ya kifo cha marehemu Agnes MASOGANGE. Of course ni baada ya kugundua kuwa she was also featured kwenye movie hiyo. And after that mashabiki hoped kuipata hii filamu soon enough, lakini mpaka sasa filamu hii bado haijatoka. Ni nini kizuizi cha filamu hii kutokutoka?
Sikuweza kuitoa sasa hivi kwa sababu nilikuwa nataka kwanza nitimize utaratibu wa kwenda kuiona familia ya marehemu MASOGANGE kupitia familia ya mzee wake kwanza, alafu pia nimuone baba mtoto wa marehemu MASOGANGE. Sasa katika kwenda kuzungumza nao tuliekeana makubaliano na asilimia ambazo tunaweza tukamwekea mfuko kwa ajili ya mtoto wa MASOGANGE. Wamesema kwanza nisubiri, watazungumza kama familia, alafu watanirejea baada ya shughuli yao ya 40. Kwa hivyo nasubiri jibu kutoka kwao. Watanzania wajue kwa sababu hiyo ndio maana filamu mpaka sasa hivi haijatoka.
Filamu ya Hukumu ipo njiani kutoka as you said, lakini kwa bahati mbaya marehemu MASOGANGE ambaye amehusika kwenye filamu hiyo hayupo. Nini plani yako ya kurudisha faida ya mauzo ya filamu hiyo kwa upande wa MASOGANGE?
Kwanza kabisa ifahamike mimi ni producer wa ile movie, alafu mimi ndio niliye invest capital katika kuitengeneza ile filamu, lakini pia hiyo haimaanishi nikose kutoa haki za marehemu. Mimi kama RAMMYGALLS na management yangu tulifikiria kwanza kufanya uzinduzi wa mkoa wa Mbeya kwa niaba ya kumwekea heshima marehemu. Tunafahamu marehemu MASOGANGE ana baba yake mzazi, Mr. Gerard Waya, pamoja na mtoto Sania. Kwa hivyo kwa makubaliano ambayo yatakayokubalika, kwa sababu tayari tushawapa terms na wao pia wameonyesha moyo wa kutusikiliza na pia kutaka kutupa majibu. Hivyo majibu yatakayotoka, ina maana zile asilimia ambazo tumeziruhusu kwa niaba ya mfuko wa mtoto na baba marehemu, wao ndio watajigawanyia wenyewe. Ina maana kama itapatikana chochote, wao wataidivide into two sides, kama ni baba pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo haya ni makubaliano yao ya kifamilia.
Refresh.